Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi,
Limadha kharajat an-nisa'u, nini wakatoka wanawake?
na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
Yaghshina majalisa, wanakwenda kuyafunika majalis arrijali ya wanaume. Limadha, kwa nini kwenye majalis ya wanaume na wao watakuwa ndo wengi pale wanawake? Irtafaat alaswatu nisai, zitainuka juu zaidi sauti za wanawake, ziko juu vileleni huko. Na mwanamke katika Uislamu hakupewa nafasi hata kuadhini. Kwa nini tena sauti ziko juu kwenye vinanda? Orkestra iko nyuma inamchanganyia vyombo mwanamke, na yuko pale kadamnasi inamshuhudia, na kavaa vibaya, kwapa zake ziko nje, kajipamba sana, kadamnasi inamwangalia pale, na kwenye kuimba kwenyewe hatulii wima, anafanya vituko vingine pale vya kiasi cha kukashifu zaidi mwili wake. Halafu atainuka mwanamke huyu aseme Uislamu umemuonea, Uislamu umemkandamiza. Anataka nini? Mirathi, arithi na kakake sawa sawa, arithi na babake mzazi sawa sawa. Na akija akiachwa au mumewe akifa, anarejea kwao, kaka yake yule ndo atasimamia maisha yake hivyo, chakula chake, nguo zake, atamlinda yeye. Yule yule baba mtu aliyetaka arithi naye pamoja sawa sawa, ndiye huyo huyo sasa atataka ende kwao, kesha achwa, kafiwa na mume, baba yake sasa na kazi nyingine mpya ya kulea jitu zima alilee sasa, mbali wale wadogo walionao. Sasa kaja mtu mzima aliyekuwa na kwake na mumewe, sasa amwendeshe maisha yake sasa. Je, ulipomnyang'anya mirathi yake ukasema kwamba mrithi sawa sawa, sasa unaona umeingia kwake sasa tena atakuhudumia nani we na mmerithi sawa sawa? Hujapaona hapo mwanamke wa Kiislamu, hujapaona hapo? Hivyo kweli ndo panakiza hapo, hata hapo pia upaoni. Limadha lam yaqarna fil buyuti, wanawake kwa nini hawakukaa nyumbani wakatulia? Kwa nini wanatoka ovyo, wanatanga tanga ovyo? Hakuna dharura yote ya kutanga tanga ovyo. Limadha kullu hadha, kwa nini yote haya yawe? Walquranu lkarimu, na ilhali Quran tukufu yasturu, inasitiri, hata ala lasmai, mpaka kwenye majina hahitaji ya wanawake kwenye Qurani. Kwa nini iwe hivi na hata majina? Jambo hili lataka litizamwe sana kwenye Qurani. Kwa nini Qurani haikumtaja mwanamke kwa jina ila Maryam peke yake? Wote wameashiriwa tu kwa ishara tu. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin, haya namna kama hivi tu. Kanata tahta abidaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya, wawili hao wanawake, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilina, kwa ishara tu basi. Idh qalat imra'atu imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Imra'atu Imrana, mama yake sasa huyo Mariamu wenyewe, mke wa Imrana, naye pia hana nafasi ya kutajwa kwa jina lake, Mraatu Imrana, mke wa Imrani tu. Walidhalika, na kwa ajili ya kuonyesha vurugu kubwa ambayo wanaweza kuifanyia jamii ya Kiislamu wanawake pindipo wakito kujiheshimu, na wao wanaume vile vile wakati wanapokuwa ni walezi mababa au ni waume wamemiliki wanawake, kwa kiasi gani wanaweza kutoa mchango kufanya vurugu katika jamii ya Kiislamu, vurugu kubwa mno, hasa katika kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani, bali wakati wowote ule ni vurugu kubwa mno. Qala Imamu Shafi'i, tazama Imam Shafi'i rahimahullahu, ana maneno makubwa sana ya kuzingatiwa. Anasema waqad waqa'at ainuhu, wakati ambapo jicho lake mwanachuoni huyu Imam Shafi, waqa'at, lilikwenda likatulia, ala mra'atin, juu ya mwanamke mmoja, khata'an, kwa makosa. Na Mtume kamwambia Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kamwambia an-nadhratu al-ula laka, Mtazamo wa mwanzo ni wako wewe. Limekutokezea jambo mbele hivi ghafla, pap, ukalitizama, huo umepewa haki yako, huwezi kukwepa. Lakini wathaniyatu alaika, na mtazamo wa pili sasa utakuwa juu yako, dhambi utapata. Na katika mambo yasiyopata nafasi ya wepesi wepesi, yasiyosamehewa katika ibada ya funga, kwamba funga itabatulika, ni mambo kama hayo ya kutazama kwa kutumia jicho, ulimi kwa kusema uongo, kusengenya, kutukana, hakuna msamaha, saumu batil moja kwa moja. Lakini katika mambo ya kusahau, mtu katawadha, maji yamekwenda, msamaha upo, fasiyamuhu sahihun, mwacha endelee tu. Yamemzidi matapishi, hakujitapisha mwenyewe, siyamu yake sahihi, mwacha endelee tu. Kalala usingizini, kaota mpaka ametokwa na manii, kainuka janaba atakoga, lakini saumu yake sahihi, kasamehewa. Mambo ya usingizini, rufia alqalam, kalamu imeondoka, haiandiki, imenyanyuka juu. Lakini wakati mtu yuko macho, mtazamo wake wa mwanzo kapiga jicho pap, kaona, basi kapewa wake haki yake hiyo. Lakini wathaniyatu alaika, wa pili anaambiwa ni juu yako sasa dhambi. Kisha Mtume akazidi kusema, an-nadhratu sahmun masmumun min sihami iblis, na jicho ukatulia tuli ukatizama mara ya kwanza, mara ya pili, huo ni mshale wenye sumu katika mishale anaotumia Ibilisi kuwapotezea waja wa Mwenyezi Mungu. Mshale unatiwa sumu kali, ukishatizama kwa macho basi umekwisha. Na moyo sasa unaanza kujizungumza, hatimaye kiwiliwili kinaamua na ulimi kufanya kazi. Basi an-nadhratu al-ula laka wa thaniyatu alaika. Al-Imamu Shafi'i alituliza macho yake, kwa maana ya kutuliza, akaondosha ile haki ya mwanzo aliyopewa, akabidi atizame tena na tena, khataan, kimakosa. Da fadhahaba, baada ya hapo akaondoka Imam Shafi akaenda zake liyudhakira, kwenda kupitia darsa zake kwa ajili ya wanafunzi wake, kwenda kuwasomesha. Kaumu inamgoja Imam Shafi, inamhitajia alichonacho cha taaluma, awachoe chakula watu wana njaa ya ilmu. Na Imam Shafi wakati ndio kutegemewa, watu wanakula kwa Imam Shafi ya ilmu, wanamsubiri. Inabidi afanye kazi ya ziada ya kupitia mwenyewe kwanza masomo. Basi kenda kutalii darasa zake. Wakana al-imam, na alikuwa Imam Shafi abqariyan, ni mtu mwerevu mno, alikuwa na cleverness ambayo ya ajabu. Kwanza Qur'an al-Karim kaihifadhi yote akiwa na umri kama miaka 8 hivi, mtoto mdogo kabisa. Kwanza moja hilo. Halafu akili yake ilikuwa hatari, huwezi kuilinganisha na watu wengine mbalimbali. Alikuwa abkariyan yusajilu al-kalama, alikuwa anayarekodi maneno kama kaseti ya tape record. Yusajil al-kalama binadhratin wahida, kwa mtazamo mmoja tu. Al-Imam Shafi'i akitazama peji ya ukurasa mara moja tu, pap, akiondosha hapa, ina maana hii peji imekwisha. Kila kilichopo katika peji ile kimo moyoni mwake. Zamani utafikiri yeye ni mashine ya photocopy. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Akitazama kidogo tu basi kila kitu amekihifadhi. Kamhifadhia Imam Maliki kitabu chake cha Muwatta walipokutana Baitullahi al-Haram. Imam Malik alifanya mambo ya makosa wakati kaandika mwenyewe kwa kitabu chake. Imam Shafi mwanafunzi mtu anamwambia Imam, ya Imam, naona kidogo umekwenda kidogo kinyume na ulivyosema. Nini? Jitu kadha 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 kadha. Kwani nimesema wapi hiyo? Umesema kwenye al-Umm nani, kwenye Muwatta. Wapi? Akamtajia moyoni anayo mpaka ukurasa, mpaka nambari, mstari wangapi anajua, kutoka chini kutoka juu. Akamsomea. Malik Ibn Anas amekamata kichwa, anambia Shafi, naam, hatari, barakallahu fika, nakubali, nimeandika mwenye na nishasahau. Shafi anayo memory. Alipotuliza macho Imam Shafi, atakutoa mfano tu, tujijue mababa tuliomiliki watu wanawake, Tujijue waume twenye wake majumbani, wajibu gani tunao? Na halafu hapo tukimwacha baba na mume, kila mmoja anaingia hapo kwamba yeye ni muulizwaji, ataulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu neema na kuhusu jambo la uchungaji, kwamba yeye alikuwa ni mchungaji. Kila mmoja anaingia sasa tena hapo. Isiwe Ramadhani tunahimizana wanawake wende kazini vizuri, wavae vizuri, wasitamanishe wenzi wao, ikawa ina maana jambo hili la kufanywa mwezi wa Ramadhani tu, itakuwa ni wapumbavu bila kiasi Waislamu waliofanya Uislamu katika mwezi wa Ramadhani peke yake, kama tulivyofanya ibada ni katika misikiti peke yake, tukitoka nje ni kwamba mambo mengine kabisa. Tumekosea sana tulipoona kuabudu ni msikitini tu, tukiwa nje ya msikiti basi hakuna ibada, Mungu hayupo tena. Alikuwa Imam Shafi anasajili maneno yaliyomo kwenye kitabu kwa mtazamo mmoja tu. Idha waqa'at ainahu, pale tu yanapotulia macho yake, ala waraqatin, kwenye karatasi ya kitabu, basi naam, sajalatil kalimat, anasajili maneno ala kalbihi, juu ya moyo wake, biasra'in, kwa haraka zaidi, mimma tusajilu aladasa, kuliko hata kioo kinavyosajili sura, picha. Pita kwenye kioo wewe sasa, na kioo jitizame, utakuta kioo kimesha kusajili zamani. Ukicheka kinacheka na wewe, ukilia kitalia na wewe, ruka ruka kidogo nacho kinaruka ruka vile vile ndani kule. Kila utalolifanya na kule ndani vile vile kuna mtu mwingine anafanya vile vile unaofanya wewe, naye ni wewe wewe. Basi Imam Shafi alikuwa amekizidi kioo kwa kusajili, kakipindukia. Mambo ya ajabu kabisa. Akitupa jicho kwenye karatasi hivi, basi kitu kimekwisha. Usishangae kusikia kahifadhi Qur'ani kwa muda wa miaka 8, alipokuwa na umri wa miaka 8, alipokuwa na umri wa miaka 8 kahifadhi Qur'ani Karim. Bas dhahaba, kenda Imam Shafi liyudhakira, kutalii masomo yake sasa, na huku nyuma njiani macho yake aliyatuliza kwa mwanamke. Falam yahsul ilman, sasa mambo yameharibika. Kipawa alichopewa na Mola wake cha kusajili maneno kwenye kitabu dafaa moja tu, sasa mambo yameharibika. Inabidi atazame tena na tena, kwenda na kurudi, nyuma na mbele, mbele na nyuma, na hakika kitu. Lam yahsul, hakupata tena ilma na elimu. Mambo yamemtisha sana. Mbona hivi? Nimesibiwa na nini mimi? Hafahamu. Anafunga kitabu, anaacha kwanza, labda nina usingizi nikalale kwanza kidogo. Anaamka akiwa fresh, anakwenda kwenye kitabu, anatizama, hamna kitu anachokipata. Anachukua muda mrefu, hata mistari miwili sasa inamkomesha sasa. Mistari miwili sasa inamchukua muda mrefu, na alikuwa peji nzima dakika moja tu. Fadhahaba, akaondoka Imam Shafi, akaenda ila ustadhihi, kwa mwalimu wake. Mwalimu wake wakati huu alikuwa akiitwa Wakii Ibn al-Jarrah. Akamhadithia, akamwambia, nimeumia, naona siku hizi fahamu zangu zimekuwa nzito, sifahamu upesi kama zamani. Hebu niambie nini hasa kimensibu mimi. Isma'u madha qala ash-Shafi'i, tutege masikio kwa pamoja nini kasema Imam Shafi. Anasema Shafi kaweka shairi, kaona nikizungumza hivi hivi watu hawavutiki, kaweka mfumo wa shairi ili wale wapenda wa mashairi waende wakatazame kaandika nini Shafi. Kipande kidogo tu, shairi kubwa, lakini kipande hichi hapa ndicho ambacho kiko kwenye maudhui yetu. Anasema shakautu ila Wakii sua hifdhi, nilishitaki kwa mwalimu wangu Wakii ibn Jarahi kuhusu ubaya wa hifadhi yangu ulionitokezea ghafla. Sikuwa hivi mimi, leo naona fahamu yangu imekuwa mbaya. Shakautu ila Wakii sua hifdhi fa arshadani, mwalimu wangu Wakii Akaniongoza mimi ila tarki lmaasi, kwamba niache maasi. Na huku sijijui nimefanya nini. Kanaambia hivyo tu Shafi, kwa mtu kama wewe nakwambiaje, wacha maasi, fahamu yako itarejea tena kama sumaku, iwe ina attract, inavuta vitu vinaganda moja kwa moja. Sasa hivi rejea nyuma, sikwambii zaidi la ulilofanya utajua wewe mwenyewe. Kafikiri Shafi, kafikiri Shafi kupata kitu, kisha sahau yale aliyofanya njiani ya kuyatuliza macho yake kwa mwanamke kumtizama. Anasema Shafi, wa akhbarani, na imamu wangu Wakii akanipa habari mimi, akanipa habari imamu wangu bi anna alilma nurun, akanambia sikiza Shafi, elimu ni nuru. Tunaizungumza elimu hii ya kidini sasa. Ilmu ni nuru, hichi kitu sio cha mchezo. Na Mwenyezi Mungu amejitaja nafsi yake mwenyewe, Allahu nuru samawati wal ardhi, kwa ile ilmu aliyotoa ya wahi kumpa Jibril, kumpelekea Nabii Muhammad, watu waambiwe, anajitaja yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu nuru. Tena akatoa mfano nuru yake, mathalu nurihi kamishkatin fi misbah, almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha, yanakurubia mafuta yake taa hiyo, yudhiu, kutoa mwangaza mafuta ya wake, walau lam tamsashu narun, kabla ya kufikwa na moto, mafuta peke yake. Nuru ya Mwenyezi Mungu ilivyo, ilmu hii Qur'ani ilivyo. Pia huyo mtume aliopelekewa wahi vile vile naye ni nuru. Laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru. Hapa Muhammad ni nuru na kitabu chenye kubainisha waziwazi, na kitabu chenyewe cha Qur'ani nuru nacho vile vile. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake na ile nuru ambayo tumeiteremsha, nayo ni Qur'ani. Kwa hapo nuru. Umma huu ni umma wa ajabu. Umma huu umebahatika vingine. Rabbuha nurun, mola wake umma huu ni nuru. Wa nabiyuha nurun, na mtume wake umma huu ni nuru. Wa kitabuha nurun, na kitabu chake umma huu ni nurun. Wa hiya taishu fi dhulumati, umma wenyewe unaishi kwenye viza totoro. Hasara kubwa sana iliyonayo umma huu. Mola wake nuru, mtume wake nuru, kitabu chake ni nuru, lakini umma unaishi kwenye viza, viza ambavyo Waislamu wenyewe wanawake kwa wanaume wanainuka mwahala, wanasema kinywa kipana ya kwamba imefika wakati sasa lazima vyombo vya dini sheria zake ziangaliwe upya, virekebishwe, kwa sababu zimemkandamiza mwanamke, zimerejesha nyuma maendeleo ya binadamu. Hakadha umma ambao Mola wake nuru, kitabu chake nuru, mtume wake nuru, unaishi kwenye kiza kiasi kama hicho. Basi tumrudie Imam Shafi. Shakautu ila Wakii sua hifdhi, nimeshitaki kwa mwalimu wangu Wakii kuhusu hifadhi yangu mbaya nilionayo. Faarshadani, akaniongoza mwalimu wangu ila tarki lmaasi, ya kwamba mimi niache maasi. Wa akhbarani, kisha akanipa habari bi anna alilma nurun, ya kwamba elimu ni nuru. Wa nuru llahi, akanifungia maneno akanambia na nuru ya Mwenyezi Mungu. Shafi. Wa nuru llahi, na nuru ya Mwenyezi Mungu. Shafi. La yuhda liasi, haitolewi hidaya akapewa mtu asi, abadan abadan abadan. Utanyang'anywa tu kila ulicho nacho. Ukionekana umepewa kitu thamini kabisa, hukitaki, unataka dunia na dini vile vile, huku na huku, basi Mwenyezi Mungu anachukua mwenyewe. Haipewi uongofu nuru hii kupewa aliyeasi. Shafi, wacha maasi. Watu kama nyinyi kosa lenu dogo kwa Mwenyezi Mungu linakuwa kubwa. Alifahamu Imam Shafi baadaye nini kafanya yeye.
Ikiwa kumwangalia tu, na pengine mwanamke huyo amejistiri katika zama hizo sawa sawa, basi katuliza macho yake kumwangalia, tayari Mwenyezi Mungu amempokonya ilmu. Je, sasa si kuangalia tu kwa yule aliyostiri, unaangalia yule ambaye kajifedhehi, kajikashifu. Unakaa kwenye screen kwa masaa chungu nzima, unaangalia vituko wanavyofanya wanawake kwenye screen, kwenye kile kiitwacho kibinda nkoe na mengine mengine zaidi ya hayo. Kwa hakika kama una riziki Mwenyezi Mungu amekupa ya Qur'ani, ogopa itafutwa. Kama una hadithi mbili tatu nazo, tahadhar, utanyang'anywa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, si kama anamwambia yeye, anawaambia umma wote, sanukuriuka fala tansa illa ma shaa Allahu, tutakusomesha Qur'ani na hutosahau isipokuwa pale Mwenyezi Mungu atapotaka. Yani kama hutothamini kitu hichi ukawa unaingia kwenye huku hapa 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 wataka hapa wataka, basi twachukua wenyewe kitu chetu. Ash-Shafi'i al-Jalilu, Shafi tunapomzungumza tunayemzungumza ni Shafi, lakini sio mtu mwingine wa kawaida. Shafi ambaye anaambiwa kafanya maasi ya kumtazama mwanamke, maasi ambayo yamesababisha kuchotwa ilmu yake ya hifadhi kwenye moyo, mpaka akasikitika kwa mwalimu wake, mimi mbona hivi tuko hivi siku hizi, mbona hivi, mbona hivi. Na Wakii, ikiwa mwanafunzi akitazama kwenye kurasa yuko hivyo, anafanya kama fotokopi, je, mwalimu wake yukoje? Wakii alikuwa na experience ya kutosha, akamwambia Shafi'i, tahadhar, kuna lazima kuna kosa amefanya. Shafi huyu alladhi dhahaba dhata yaumin, huyu Shafi siku moja amekwenda litilmidhihi, liyazura tilmidhahu, ili kumzuru mwanafunzi wake al-Imam Ahmad ibn Hanbali, mwanafunzi wake Ahmad bin Hanbali. Ahmad bin Hanbali amesoma kwa Shafi, sehemu kubwa ya ilmu kaipata kwa Imam Shafi sana, wakifahamiana sana wenyewe, ingawa baadhi ya mahala wako tofauti kiitikadi na fahamu zao kwenye Qur'ani na kwenye hadithi ya Mtume, wako tofauti. Hilo jambo sigeni, linaweza kupatikana kwa mwalimu na mwanafunzi kutofautiana. Elimu ya mwanafunzi imekwenda vingine na ya mwalimu imekwenda vingine. Hilo jambo kwa hakika halikuwafanya maimamu mtu na mwanafunzi wake wagombane, wasifahamiane. Akikaa Imam Shafi kwamba yeye ni Imam Ahmad bin Hanbali anaifuata sala ya Shafi'i, na Shafi'i kunuti alfajiri anasoma kunuti Allahumma arina fiman hadaita, anasoma kapenda yeye kuitumia. Akikaa Ahmad bin Hanbali mbele hana kunuti, Imam Shafi akikaa nyuma yake hakhalifu, wakijua wote kwamba hichi kitu hakifisidi sala. Imam Shafi lakini kasema wazi wazi, mkikuta mwenendo wangu mimi niloyasema yamekwenda kinyume na Mtume, basi yangu yawacheni. Na kwa hakika kauli yake ya kupenda kunuti alfajiri kwa ile dua Allahumma hadina ilikuwa si mwendo wa Mtume kwa hakika. Mwanafunzi wake Ahmad bin Hanbal akufuata, lakini halikuwa ni jambo la kuwagombanisha tusifahamiane. Katoka Imam Shafi anaenda kumzuru mwanafunzi. Falamma qada indahu laila, alipotumia mbele ya mwanafunzi wake usiku mmoja, wataata taama, na pale wakala pamoja chakula al-ishaa cha jioni. Baada ya hapo dakhala hujratahu, akaingia Imam Shafi katika chumba chake alichoandaliwa, yeye ni mgeni, liyanam, ili kulala ndani mle. Faqalat bintu al-Imam Ahmad, hatimaye mtoto wa kike wa Imam Ahmad bin Hanbali akasema kumwambia baba yake haya yafuatayo: ya abatahu, ewe baba, na maneno kidogo nimeona lazima nikwambie kwa sababu kwangu yananisumbua, sipati tafsiri yake. Nini mwanangu umeona? Naam, laqad lahadhtu alayhi thalathata ashya, mimi nimeona mambo kwa Imam Shafi. Na kabla hapo kamwambia ya abatahu, ahadha huwa al-imam. Kwanza nakuuliza, huyu ndiye Imamu ambayo Ash-Shafi'i, Imam Shafi, alladhi hadathani, ambayo wewe ukinihadithia mimi kathiran, mara nyingi, mwalimu wangu Shafi mie, mwalimu wangu Shafi mie, mwalimu wangu hivi mie, hivyo huyu ndiye kwanza nijue kwanza, alafu nitasema hilo nayo. Qala laha na'am. Ahmad bin Hanbal akamwambia ndiyo, huyu ndiye Shafi, hasa mwalimu wangu, si mwingine. Naam ya ibnati. Qalat lahu, basi binti sasa, tazama mabanati hawa maimamu wamelelewa katika nyumba bora kabisa, wameshiba Uislamu, falsafa zimewajenga vizuri. Kaja mwalimu wa baba yake anataka kuthibitisha ujalimu alionao, maana sifa zimekuwa nyingi. Baba yake kila akizungumza Shafi, kila akizungumza Shafi. Basi akamwambia laqad lahadhtu minhu, laqad lahadhtu alayhi, nimegundua juu yake thalathata ashiyaa, mambo matatu. Qala al-imamu, akasema Ahmad, wama hadhihi al-ashyaa ya ibnati, mambo gani hayo uliogundua wewe mwanangu kwa huyu mama? Qalat lahu, akasema indama jalasa ila taami, mwalimu wako ulionipa sifa nyingi kuhusu yeye, mfuataji wa mwendo wa mtume na hivi na hivi, kamshabihi mtume na hivi na hivi. Wakati alipokaa kwenye chakula imamu wako mwalimu wako, hey, hey, akala kathiran, mwalimu wako amekula sana. Na hadithi ya mtume imekataza. Mtume kasema ma mala ibni adama, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hajapata pa kujaza mwanadamu chombo kibaya kuliko tumbo lake. Akilijaza ovyo ovyo hilo, basi. Lakini nimekaa kitako mimi kwa makini kabisa, namuona mwalimu wako yuko kinyume na maneno haya ya mtume. Mbona kala sana chakula hicho? Mwalimu Shafi, mwalimu Shafi, mbona kala sana? Akaambia tayib. Jengine, wa indama dakhala, na wakati alipoingia liyanama, ili kulala, mimi niko makini kabisa, nataka kusikiliza ngurumo na qiraa na ahkami tajwidi zinazomtoka mwalimu wako Shafi, nataka kutazama kiwango gani cha kusimama kwenye rakaa anachokitumia ili nithibitishe kwamba kweli kamshabihi mtume huyu. Nikaa kitako kwa makini kabisa, na ngoja qiraa, na ngoja qiyamul lail Imam Shafi. La kusikitisha, lam yusalli, lam yakum, hakuswali liyusalli rak'atayn billaili, hata kusali rakaa mbili, wachilia mbali 11 za witri, hata mbili kusali. La pili hilo. Na la tatu baba, wa indama jaa liyusalli bina alfajr, niko makini mimi kwa usiku ule, ilibidi nipoteze usingizi wangu kuhusu yeye, maana ilikuwa nisome mimi mambo mengi kwake, sifa umenisifia nyingi. Alipoamka asubuhi, wa indama jaa liyusalli bina, alipokuja kutusalisha sisi alfajra, sala alfajiri, baba nanong'ona, lakini mambo mengine ikunga makubwa sana mengine, lakini itabidi niseme lam yatawadha, sikumwona kutawadha hata udhu kutawadha udhu. Kasali imamu wetu hakutawadha, na hakika 100%. Katoka kitandani kasugua meno makini kabisa, hakutawadha Imam Shafi. Haya ndio niliyogundua, sijui sasa atanipa tafsiri gani. Hadhihi mulahadhati albanati salihati, haya ndiyo mambo ambayo yamegunduliwa na wanawake mabanati waliokuwa wema. Lam tulahidh alaihi, hakukaa akagundua kwa Imam Shafi annahu labisa qamisan mushajjar, kwamba Imam Shafi kavaa kanzu ina maua madishdasha, imefumwa vipi, kafuma mwanamke gani kanzu ile, na hivi na hivi, hakutazama mambo hayo. Wala arsala sha'ran, wala hakutuliza macho yake kutazama uhensamu alionao na nywele vipi zimechanwa, Musdalan, kwa kuburura chini nywele zile refu mno, wala dayaka thiyabahu, wala hakutizama nguo namna gani imembana, wala abraza almafatina, wala nguo yenyewe kama labda imedhihirisha sehemu za kumfitini binadamu, kama kavaa skin tight, kavaa hata hakutizama hayo. Kazama ibada, kazama kauli za Mtume namna gani zilivyo kwa imamu yule.